10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya Top Morning Power na hapa nazungumzia yaliyojiri, lakini kwa siku ya leo kutakuwa na utofauti kidogo. Katika sehemu ya pili yaliyojiri tumekuwa tuna kawaida kuletea baadhi ya matukio ambayo yametokea siku iliyopita, halikadhalika yaliyotokea siku husika asubuhi ama usiku wa kuamkia asubuhi. Lakini leo hii katika yaliyojiri ninao makada wakubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa studioni ninaye Bwana Ingieni Kasim Ingieni, huyu ni mghani wa mashairi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia ninaye Mheshimiwa Yusuph Omary Chambasi, yeye huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Mkuranga, nazungumzia hapa chama cha CCM. Nipo nao hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu, na ukizingatia kwamba kampeni zimekwisha anza na Chama cha Mapinduzi nacho pia kipo katika kampeni hizo. Tumeshuhudia Mheshimiwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli jana alikuwa Mwanza, lakini ukiachana yeye katika ngazi nyingine ya ubunge na madiwani, nao wanaendelea na harakati zao za uchaguzi katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nipo nao hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu. Karibuni sana studio.
Asante sana, asante.
Asante, asante.
Naam, kama ambavyo nilivyokuambia, nipo na Bwana Ingieni Kasim, mghani wa mashairi huyu, na Yusuph Omary Chambasi ambaye yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Naam, nianze na Bwana Yusuph Omary Chambasi. Tuweze kuzungumza mawili matatu na umeongozana na mghani hapa wa mashairi na mghani hapa. Kabla ya kuingia hapa kuna vitu fulani nilikuwa nazungumza naye. Hebu tuanze na hili. Chama chenu tayari kimekwisha anza kampeni mbalimbali maeneo mbalimbali. Hebu kabla sijaelekea kule kwa Mheshimiwa Magufuli, hebu tuanze na katika wilaya yako ya Mkuranga. Hamasa kampeni ikoje kule ukiwa kama mjumbe wa mkutano mkuu katika wilaya hiyo?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Sisi wilaya yetu ya Mkuranga tumejipanga vizuri kupitia viongozi wetu wateule walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi, ngazi ya ubunge Hamisi Abdalla Ulega, ngazi za madiwani pamoja ngazi za rais ndugu Joseph Pombe Magufuli. Tumejipanga ipasavyo, tunahamasisha, tunapigania kwa kuambia kwamba chama hiki ndio chama pekee ambacho tunaweza tukatatua kero za wananchi, tukatatua mahitaji, tukaenda kuyafanya. Na vizuri zaidi tumeona wilaya yetu ya Mkuranga, mbunge wetu anavyopigania hili swala na tumeona vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuzungumza sana. Wakazi wa Mkuranga wameona kazi za wabunge na madiwani jinsi wanavyofanya. Wameona kwa vitendo, wanaambiwa waliokuwa nje ya jimbo. Kwa hiyo tuko vizuri ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Nitarejea kwako kwa swali lingine kwamba mpaka sasa mnapoelekea katika kampeni kuna baadhi ya vitu ama kuna vitu ambavyo kama chama mnajivunia ya kuambia Watanzania kwamba jamani, sisi tunasema haya lakini mnaona kadha kadha kadha.
Ndio.
Nitarejea kwako. Nije kwa mghani hapa. Bwana Ingieni Kasim Ingieni, wewe ni mghani wa mashairi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kabla ya kwenda kuangalia nini unachokifanyia chama kupitia sanaa yako hii ya ughani, kiufupi tu ulianzaje kwanza masuala ya mashairi?
Kwanza nikushukuru mtangazaji, pia nimwombe Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema siku ya leo kuja kukutana na nyinyi hapa.
Ndio.
Lakini pia niwapongeze kwa mapokezi mazuri, nimefurahi sana bro. Mimi kama ninavyojitambulisha naitwa Ingieni Kasim Ingieni, ni mkazi wa wilaya Mkuranga ambaye anatokea kata ya Mwandege, kitongoji Kilungule ambacho kijiji ni Mwandege.
Okay.
Mimi bwana, shughuli hizi, ndoto yangu ya kuwa msanii wa sanaa mashairi nilianza toka 2009.
Okay.
2009, lakini kufika 2010 kulikuwa na mgombea ubunge alikuwa anaitwa Adamu Kigoma Malima, ndo awamu ya kwanza. Kwa hiyo nilitamani kuweza kutoa ujumbe kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, lakini sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akuleta heri kwa kipindi kile, nilifeli. Lakini pia nilikana makaratasi yangu kufika 2014 baada ya kuhamia Mwandege.
Okay.
Kuhamia huku nikaja kuwakuta wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, basi na mimi nikaona kwamba na sababu ya msingi kuendelea kile nilichotaka nikifanye kule, basi nije nikifanyie Mwandege. Nakumbuka kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hamisi Mtutu, ni mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkuranga.
Okay.
Basi alipofika na mimi nikapata nafasi kama kuweza kufikisha ujumbe kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze sana yule mzee, alinitia moyo. Na hamu ya kwanza hiyo sanaa ndo naitoa kipindi hiko katika mbele za watu, ndo nilikuwa ndo naanza. Basi yule mzee ilifikia hatua kuona kwamba alinipa 10,000. Kwa hiyo ina maana kwamba nilifarijika sana kuona kwamba da, kumbe ina maana naweza. Basi kutoka pale nikawa nimeendelea. Lakini tukawa tumeendelea hivyo hivyo mpaka kufika 2008, 2009 nikawa nazunguka kwenye wilaya lakini pia mikoa. Nitasema sehemu ambako nilichofika kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya sanaa hii ya mashairi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kusudio langu ni kufanya kazi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, kwanza kukipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwaambia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama bora katika nchi hii, ndio chenye uwezo wa kuweza kufanya jambo lenye hekima, busara na nidhamu, lakini pia hata lenye upendo, kwa sababu tunaona kama rais wetu John Joseph Pombe Magufuli alivyofanya, yani haina sababu ya kusimulia, ila kwa vile nimekuja nitasimulia machache ili mradi kwamba niwajulishe kwamba kweli mimi ninachokisema na uhakika nacho. Lakini pia mbunge wangu Abdalla Hamisi Ulega ambaye ni wa jimbo la Mkuranga amefanya mambo mengi, pia nitatoa kidogo angalau mawili ya kuweza kama kumwakilisha.
Okay.
Lakini pia sasa hivi tupo katika mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo tunasema kwamba tuwachague viongozi ambao watakayeweza kufanya kazi kwa maslahi ya wanachama, kwa maslahi ya nchi kwa jumla. Kwa hiyo niseme John Joseph Pombe Magufuli anaweza, tumpe tena kwa mara ya pili. Lakini pia Hamisi Abdalla Ulega ni mbunge shupavu na akafanya kazi kubwa, naye ndo naibu waziri mifugo na uvuvi, katokea wilaya Mkuranga. Basi mimi nasema tunamsupport kwa 100%. Lakini pia katika kata yangu ya pale Mwandege kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Nasolo, jina maarufu Mpemba, naye kaingia kwenye kinyang'anyiro hiki. Basi niwaambie watu wa Mwandege kupitia vijiji vyote tuweze kumsupport Bwana Nasolo ili mradi tarehe 28 mwezi wa 10 aweze kuwa diwani wa kata ile ya Mwandege kwa maslahi ya wananchi wa Mwandege, lakini pia kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa basi
Okay, sawa. Sasa katika safari yako nzima, simulizi yako ambayo umeizungumza Bwana Ingieni, umezungumzia ulianzia hapa hapa hapa, bila shaka wapo watu ambao katika kufikia ndoto hii wamekusapoti.
na
Hawa ni watu gani ambao unaona hawa wamenisapoti kwa kiasi kikubwa sana mpaka mimi kufikia hapa katika kughani mashairi?
mimi niseme kwamba baadhi ya watu wengi walionisapoti, ila siwezi kutaja wote, nitataja baadhi ya watu wachache. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kimenisapoti kupitia tawi, kata, pia hadi wilaya, kwa sababu huwezi kuonekana kwamba msanii unaenda kupanda jukwani endapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawajaukubali, lakini pia viongozi wahusika eneo husika hawajaukubali, huwezi kufanya ile jambo.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kwenye matawi, lakini pia nikaja kwenye kata, lakini pia nikaja kwenye wilaya, lakini nafikiri hata kwenye mkoa pia nilikwenda nikafanya hiyo kazi.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba chama kimenisapoti, lakini baadhi ya watu wamenisapoti. Kama mbunge wangu Abdalla Hamisi Ulega anajua kazi zangu na mara nyingi kwenye misafara yake huwa naendaga. Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia wenye viti wa wilaya, Mzee Msikamo pia naye katika misafara yake nimeshakwenda.
Okay.
Ila nimpongeze, kuna ndugu yangu mmoja Dogo Mambo, mwenyewe anamuita Ali Mbwela, sasa hivi anagombea udiwani kata ya Njia 4, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Mkuranga. Pia naye kanisapoti kwa namna moja au nyingine, huwa ananishauri bwana, fanya vile fanya vile, twende nini, basi mambo yanaenda. Lakini kirudi kwenye kata, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kudu, kuna mtu mmoja anaitwa Maribiche, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata. Lakini pia tukirudi kwenye matawi, wapo viongozi ambao wa matawi pia wamenisapoti katika tawi langu.
Okay.
Lakini leo nimekuja na kaka Yusuf Chambasi ili nikuhakikishie kabisa kwamba kaka Yusuf Chambasi kanisapoti kiasi kirefu. Lakini mimi nampenda sana kaka Yusufu, naamini kwamba mimi nampenda, lakini yeye ananipenda zaidi ya ninavyompenda mimi, kwa sababu hadi imefikia hatua kaja huku kunileta mimi, kapoteza muda wake, kafanya mambo yake kwa ajili yangu mimi.
Okay.
Mimi nafikiri kwamba ananipenda sana. Kaka, mimi nakupenda sana.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Sawa mtazamaji, ni sehemu ya pili ya Top Morning Power, dakika ikiwa ni ya 9 mara baada ya saa 3 kamili asubuhi, sehemu ya pili ya Yaliyojiri, na hapa ninaye Bwana Ingieni Kasim Ingieni, yeye ni mghani wa mashairi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini ninaye Bwana Yusuph Omary Chambasi ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Nipo nao hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Ingieni, nitarudi kwako ili utupe ladha kidogo ya ughani wako, lakini nitarudi kwako Bwana Chambasi.
Naam.
Ni mambo gani mnajivunia sasa ambayo mnanadi sera zenu kwa Watanzania kwamba sisi Chama cha Mapinduzi kuna vitu ambavyo tunajivunia? Ni mambo gani hayo?
Tunajivunia mambo mengi. Kwanza tukitizama kwa ujumla nchi nzima, hakuna asiyefahamu ndugu rais wetu Joseph Pombe Magufuli, kazi aliyoifanya na inaonekana na ataendelea kuifanya. Kwa kuonekana hivyo basi inatupa nafasi kubwa ya Watanzania kutambua kuwa huyu ni anatakiwa tumpe dhamana, ambayo hii dhamana tutaenda kufaidika ndani yake. Kuna hivi vitu ambavyo tunavyoviona, kuna mahospitali, vituo vya afya vingi, hali kadhalika barabara zinatengenezwa za kisasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujivunia. Vile vile tukienda katika mbunge wetu wa jimbo langu la Mkuranga, ndugu Hamisi Abdalla Ulega. Hamisi Abdalla Ulega alivyochukua lile jimbo lilikuwa lina mapungufu kwa kiasi fulani, lakini yeye akaiendeleza ile kofia aliyoachiwa, kazi yake imeonekana, tunajivunia katika jimbo, vitongoji pamoja na kata. Kwa hiyo basi, kwa mfano kata yangu niliyotokea mimi na bwana Ingieni, kata ya Mwandege. Kata ya Mwandege tulikuwa tuna mapungufu ya maeneo, hasa viwanja vya shule. Kweli mbunge alitupigania akatupatia hekari 50, bwana Ingieni, 50 zile, tukajenga shule ya awali na sekondari.
50 50.
Okay.
Ipo pale kwa madarasa ambayo yanaendelea kujengwa na vijana wapo. Juzi ametukabidhi eka 15 kwa ajili ya shule ya msingi kule Chatembo. Walikuwa watoto wanatokea Chatembo wanazunguka wanakuja mpaka huku.
Du.
Watu wanapita kwenye mabodaboda wanapakia wanafunzi wanne watano, kiasi cha kwamba watu wameguswa na waziri wetu. Waziri ana jukumu kubwa, lakini kiasi cha kwamba anatukumbuka na sisi wananchi wa jimbo lake. Kwa hiyo kwa juhudi hizo sisi nawaombea kura kwanza.
Okay, waombe kura, haina shida.
Nawaombea kura.
Sawa, kazi kwako, kazi kwako.
Nawaombea kura ndugu zangu wa jimbo la Mkuranga. Tusimsahau Hamisi Abdalla Ulega, kazi anayoifanya tunaiona, na tukitizama madiwani zake katika kata tofauti nazo tunaziona. Na vile vile namuombea diwani wangu ndugu Nasoro Suleiman Nasoro. Huyu naye yupo ameachiwa kijiti, tunaomba tupigane kwa uwezo ulio aliotujalia Mwenyezi Mungu kumtangaza ili waliopita, diwani wetu aliopita alikuwa Adolf Kowero.
Okay.
Kafanya kazi kubwa, katusogeza kufikia hapo ulipo. Kama unajua Chama cha Mapinduzi kina utaratibu, wakati mwingine wanasema acha wenzangu wamalizie, hatugombaniagi.
Wamalizie, yes. Okay.
Kwa hiyo Adolf Kowero akaliona akasema hapana jamani, mimi najiuzuru ili nipishe watu wengine waendelee. Kweli akajitokeza ndugu Nasoro Suleiman Nasoro, basi tukampitisha, akapitishwa kwenye vikao, taratibu zote zikafanyika, akapita kwa ngazi ya udiwani. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika uwanja wa nje, uwanja mpana, na kuhakikishieni ndugu wa Tanzania kupitia kwenye kata yangu, Nasoro Suleiman Nasoro ni diwani makini, ni diwani mwenye kuelewa, diwani ambayo ataendana na sera za Chama cha Mapinduzi kupitia ndugu Joseph Pombe Magufuli. Tusiwasahau, tuwapigie kura ili gurudumu tusaidie. Wanasema mafiga matatu. Mafiga matatu yakikamilika, nchi tutaiona safi.
Okay.
Mafiga matatu yakikamilika, jimbo tutaliona safi. Mafiga matatu yakikamilika, kata tutaiona safi.
Hapo hapo kwenye mafiga matatu Bwana Chambasi.
Ndio.
Mkisema mafiga matatu labda kuna mtu mwingine mafiga matatu ndio ni anaweza kujua labda masuala ya kupika kula bwana.
Sawa.
Mafiga matatu hapo namaanisha nini hapo?
Kipindi hiki tuna mchakato wa upigaji wa kura kwa ngazi tatu.
Okay.
Ngazi ya rais, ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani.
Okay.
Hizi nafasi ukiziweka kwenye mfumo wa kuinjika chungu, tunapata eneo, tunapata mawe matatu.
Okay, kwa hiyo chakula lazima kiive hapo.
Sufuria lazima ikae.
Kwa hiyo sufuria kikaa, ina maana kilichokuwepo kwenye sufuria kitapikika vizuri sana.
Vizuri bila matatizo.
Kwa hiyo nahakikishia kwa ndugu wa Tanzania, tukienda na mfumo wa mafiga matatu, mimi naamini katika uongozi uliokuwepo ni uongozi makini na ni mzuri, tutafika mbele tunapotaka.
Okay, nirudi kwako bwana Ingieni. Tumesema tu mghani mghani, lakini mimi sijafahamu kwa sababu sijawahi kushuhudia ukiwa unaghani mashairi huko ya CCM katika mikutano mbalimbali, katika dhifa mbalimbali za serikali na vitu kama hivyo. Hebu tupe mambo kidogo. Na utaanza sijui na shairi linahusiana nini?
Inasema mambo yapo mengi, ila sasa kwanza kwa sababu katika kazi zangu yani kuna kitu kile kinaitwa kufagia uwanja.
Kufagia uwanja.
Kwa hiyo kwanza nitatoa kama kufagia uwanja afu baadaye niende katika eneo husika.
Bwana Chama anacheka kidogo.
Namuelewa vizuri.
Sasa basi kwa hiyo sasa naomba sasa mtulie ili tuone kwamba nini kinafanyika.
Kwenye kufagia uwanja.
Hiyo tunafagia uwanja.
Mtazamaji, sasa tunafagia uwanja.
Hapo shughuli nyingine sasa inaendelea.
Ingieni, karibu fagia uwanja.
Asante. Nasimama uwanjani naanza kusalimia vijana, habari gani, tano ya mbali natoa, baba mama na wazee wote nawaamkia. Sasa niko jukwani, mengi nitayaongea. Sasa niko jukwani, ndugu mnapenda nini? Kama mnapenda ngoma tuicheze ngoma gani? Au ile tokomile ngoma ya kwetu nyumbani? Kama mwataka shairi ingieni, ndiyo mimi. Swali nauliza nyinyi, nipeni jibu jamani. Kama mwataka singeli anze kupanda nani? Tumwite Msaga Sumu mwanamme kitu gani? Au mzee Yusufu sasa karudi mjini? Mlombali msogee, masikio msikie, wakaribu mtulie na macho muangalie. Mashabiki wangu mie, mikono muinyanyue. Swali na waulizeni, nishukeni iendelee. Mzee, hiyo ndo kufagia uwanja, lakini bado mambo mazuri
Hii fagia uwanja. Mzee, kuna sauti fulani ulisoma madrasa hivi?
Sana sana sana.
Kabla hujananio nyingine na muda nao tuna dakika kama 14 hivi, takriban kama robo saa hivi. Unaweza ukaghani kama hujapitia madrasa au inakuwaje?
Yani katika hali hii ya mashairi inawezekana sasa jinsi gani ya kipaji, lakini ni vyema zaidi mara nyingi hawa wanaoghani manake yani lazima kidogo upitie, kwa sababu inafikia hata ile sauti kidogo kama kwenye kasida nini.
Upite pitie sauti ile.
Kwa hiyo hata kama ukinipeleka kwenye mpango wa kasida kama akijatokea tu.
Kwa hiyo lakini sasa kwenye kughani huku upande wa pili kwa mzee Yusuf kule mtu unaweza kaingia ingia kule.
Yani kama ndo, yani kama inatokea kidogo kuonekana tunaweza kufanya kazi moja, tunakaa tunafanya kazi moja na mipango inaenda, akiharibiki kitu.
Unagonga kama kawaida. Mzee Yusuf akwambia bwana ingieni njoo bwana.
Akiharibiki kitu.
Sawa, hiyo ilikuwa fagia uwanja, fagia njia, fagia njia.
Njia hiyo.
Fagia njia, amefagia njia.
Yani kuwaweka watu katika mazingira kuona kwamba kumbe hapa kuna nini sasa leo.
Lipo ambalo umemtungia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Lipo.
Mimi ningependa baada hili lifuate hilo.
Haya, kwa hiyo tunaendelea.
Tunaendelea.
Haya. Mimi nampa pongezi Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na kikumsifia, mazuri ameyafanya hapa kwetu Tanzania, uchumi ameinua nchi, viwanda ya kuwa Tanzania ya viwanda, kila pembe kila kona, hospitali na maji kwetu sio shida tena, umemelea vijiji mwanga unapatikana, usafiri wa angani ndege zile mwaziona. Leo nitasema sana, vyema mkavumilia, John Pombe Magufuli na kikumsifia, Raisi amepambana, ukweli nawaambia, uchumi wakati tupo Tanzania shangilia.
Magufuli mtu mwema, dua mina muombea, raia ukionewa baba na kutetea, wapo walozulumiwa mali kawarudishia, mkitaka ushahidi leo nitawatolea.
Naam. Naam. Naam.
Mashamba pori nchini yalikuwa kila kona, mabepari wenye pesa wachukua tunaona, mafukara tuso kitu tukakosa pa kulima, Raisi amepambana unyonge hakuna tena. Nimpongeze Raisi John Pombe Magufuli, anavyofanya vizuri kufichua mafedhuli, walizoea kuiba wengi kufanya batili. Hongera baba Raisi, Mungu akupe wepesi.
Okay. Bwana kweli bwana wewe nimekubali. Kweli ni mghani. Mimi bwana mtunzi tu wa mashairi.
Sawa.
Ehe. Ila kughani hiyo sauti kwa kweli yani nafikiri nitajaribu baadaye. Ila wakati najaribu baadaye naijaribu hiyo sauti nikiwa pembeni kabisa jengo la hospitali. Ili napoona imeniletea matatizo tunaingia kwa daktari.
Sawa sawa sawa.
Unakimbilia huko.
Utaweza tu mzee, utaweza.
Maana sauti hiyo bwana kumtoa nyoka pangoni.
Utaweza.
Bwana Chambasi.
Naam, naam.
Tumesikia kipaji.
Ndio.
Tumesikia kipaji ninyi kama chama pia.
Ndio.
Na wewe ni kiongozi mjumbe wa mkutano mkuu katika wilaya Mkuranga, sio cheo kidogo, ni cheo kikubwa.
Naam. Naam.
Mnahakikisha vipi kusapoti kipaji hiki?
Kwanza tumeipokea dhamira na fani yake aliyokuwepo nayo. Na dhamira na fani yake aliyokuwepo nayo, kwanza yeye mwenyewe ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Sababu ya kuwa mpenzi Chama cha Mapinduzi ndio sababu sisi wote tumejitokeza.
Okay.
Huyu kama angekuwa upande wetu ndugu zetu, wala usingeniona. Ningeendelea na shughuli zingine. Kwa sababu kagusa sehemu ambayo mihimili ambayo tunaitaka sisi ili tuwatengenezee Watanzania kitu bora kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kwamba kwenye siasa tunamtafuta kiongozi bora atufanyie mambo yetu, ukajua tunalipo hapa tu. Huko mbele ya haki huko, ukienda huko lazima utaambiwa kile ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu umekitumia vipi Unasema kwa manufaa.
Kwa manufaa ya wengine.
Tukasema jamani, mimi wakati niko duniani nilikipigania Chama cha Mapinduzi na chama ambacho chenye ukweli na wakapata viongozi sahihi. Ndio maana huko duniani huko wakati mwingine unaweza ukasikia kishindo ukasema unaona standard gauge hiyo imepita hiyo. Kumbe kwa juhudi zako za kumpigania ndugu Joseph Pombe Magufuli na uongozi wake wa chini ndio haya. Kwa hiyo chama kama chama, chama kama chama tumejikita kwa kumuita huyu, kwa kumuita bwana, unatakiwa ufanye hivi na endelee kufanya hivi.
Okay.
Wengine wanamsupport, unajua kuna wengine wanapenda kusapoti watu wakiwa kidogo wamejificha.
Ambao hawajitokezi.
Hawajitokezi, nao wapo, ambao wengine wanajitokeza nao wapo ili kukisapoti Chama cha Mapinduzi kupitia huyu. Kwa hiyo tumejitoa kama unavyoniona mimi.
Okay. Na kwenye hizi kampeni ambazo zinaendelea katika wilaya ya Mkuranga, katika kampeni za Bwana Ulega, katika kampeni za madiwani, nafasi yake ni kwamba kila inapofanyika mnampeleka huko akazungumzia masuala ya chama kupitia kughani mashairi yake, au inakuwa mara moja moja, au inakuwaje?
Huyu tunamtumia. Hapa nilipo hapa, niko hapo. Kanipigia simu waziri. Kaniambia bwana mrudishe haraka. Naambia hapana, kwanza acha tukaombee kula kwa kupitia Watanzania wote, ndugu Pombe Joseph Magufuli, alafu nitamrudisha kwenye jimbo. Kwa hiyo hapa nimepewa dhamana kubwa, simu zinaingia, bwana mrudishe, mrudishe. Tukamwambia tuna dakika chache tu. Nikishatoka hapa namkabidhi. Kwa hiyo bwana Abdalla Hamisi Ulega pamoja na madiwani wake tunamtumia.
Tunamkabidhi. Okay.
Tunamtumia vizuri sana.
Okay, sasa hapo kuna swala lingine.
Ndio.
Baada ya kampeni kuisha, chama kama chama mnaweza mkamtumiaje baada ya kampeni zimeisha?
Ndio. Chama kama chama kuna shughuli za kiserikali huwa anaitwa na wahusika.
Okay.
Kuna shughuli za kijamii.
Okay. Okay.
Maulidi, sijui sherehe sherehe nazo
Mtu akiwa na sherehe yake, harusi, nini nini.
tunamtumia.
Au kumbe kote bwana wewe upo.
Nipo mzee.
Kwa hiyo hatumuachi.
Nipo.
Okay.
Hatumuachi. Na vile vile ni mshauri vizuri kwa sisi Waislamu, tunamuita anakupangia bwana maulidi anatakiwa ufanye hivi. Yupo kila sehemu. Kwa hiyo ni hazina yetu.
Okay. Mimi nikajua labda kwenye chama tu, kumbe kwenye shughuli zingine pia.
Zingine anafanya.
Sana hii kiujumla.
Kiujumla.
Mimi nimeamua kuoa, naweza nikamwambia bwana ingieni siku fulani wana nafasi na nafasi kaka, bwana njoo bwana tunga bwana shairi inahusiana mimi dondo mbili tatu hizo.
Njoo.
Anakuja agonga mambo sawa.
Tena unaweza ukampitia tu ukamwambia bwana una dakika 3 za kujiandaa, hebu tizama mazingira hapa ni anatoa ndugu yangu, hana shida.
Safi sana. Sasa bwana Chambasi, tumezungumza mengi, lakini nini kauli yako kwa Watanzania kuhusiana na chama chenu inapofika Oktoba 28?
Sawa. Mimi nataka kuwasihi Watanzania. Wakati tuliopewa na Mungu ni wakati pekee. Tunawezekana wakati ujao tusiipate hii nafasi. Aidha kwa kuondoka katika hii dunia, aidha tukapata maradhi ukashindwa kupiga hatua kwenda kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo basi, na vile vile tuwe makini kwa sababu tumepewa hii dhamana na Mwenyezi Mungu, umchague kipenzi ambacho anaweza kufanya kazi kwa ufasaha na akatoa vinyongo vya Watanzania pamoja na kero. Hiyo ni dhamana tuliyopewa na Mungu. Tunatakiwa kutambua una utimamu na umejaliwa, basi hakikisha unaenda kumpigia kura mtu makini, hakikisha unaenda kumpigia mtu kura haipotei, kwa sababu ndani yake ukimpigia kura mtu sahihi, ndani yake kuna huduma ya kijamii zinapatikanika kwa urahisi, ndani yake kuna amani. Mimi hapa naweza likatokea lolote ambalo la maafa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kukimbia hata kwa dakika 5. Lakini mimi nina mama yangu mtu mzima, na mama wenzangu watu wazima, na mama zangu pale, vurugu vurugu zile, kwa kweli itashindikanika.
Mtu mzima, yes. Itashindikana.
Na watoto
Uweze kukimbia ukamwacha mama pale, inabidi uwe
na watoto wetu wadogo huku na mama, mimi na mtoto wangu wa mwaka 1.5, na ni vurugu vurugu ambazo tunaamini kabisa Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu mzuri na tuna maono ya kuonekana na faraja za watu wa kudhulumiwa haki zinafuatiliwa. Mimi namwombea kura rais wangu, namwombea rais kura wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli, tumchague kwa vishindo. Tukimchagua kwa vishindo, ina maana kura zikiwa nyingi, anaamini kabisa Watanzania hawakubahatisha, wanadhamana na yeye.
Okay.
Tusimpikishanishe pashinishe kura, tumpe kura za kishindo. Pili, nawaombea kura wabunge wote wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, nao kwenye majimbo yao naamini wataenda kufanya kazi kama mbunge wangu Hamisi Abdalla Ulega.
Kweli kweli.
Kwa hiyo nawaombea kura hao pamoja na mwisho na ngazi ya udiwani.
Okay.
Madiwani wote waliokuwepo nchini Tanzania kwa tiketi ya CCM. Jamani, nieleweni ndugu watazamaji, kwa tiketi ya CCM tuwapigie kura, washinde kwa vishindo ili taifa lisonge. Kwa sera yangu ndugu mtangazaji, mafiga matatu, tumalize koram, ndugu Pombe Joseph Magufuli akafanye kazi.
Matatu. Okay.
Halafu sasa tunaelewa Magufuli anaweza akaenda msafara wake, mfano akaenda Morogoro, akasimamisha Kibaha, akasimamisha Mbezi, na anajua kabisa viongozi wake waliochaguliwa katika eneo hilo wanafanya kazi, lakini bado na yeye anataka afanye kazi na anajua huo ni upendo mkubwa anayetuonyesha rais.
Mwafaka, yes. Yeah.
Ndio hilo.
Okay, sawa. Muda wetu nao unazidi kuyoyoma. Kwa haraka haraka, ingieni kwa haraka haraka maana tuna dakika 2, muda unazidi kuyoyoma. Una tungo yoyote hapa ya Mheshimiwa Ulega?
Tungo ya Mheshimiwa Ulega nayo, ila nitasema kidogo, lakini naomba katika dakika 2 japo moja uniongeze, ila nifikishe ujumbe kwa wale wenzangu wapinzani, maana wanaongea sana.
Okay, sawa.
Sasa kuna kitu hapa kinasema, sasa narudi nyumbani Mkuranga wilayani, Mheshimiwa mbunge naibu waziri pia, Ulega kachapa kazi ukweli nawaambia, Mungu akileta heri kula nitampigia, nisijefanya makosa nikasahau nyumbani, Kilungule na Vicheji sisi sote majirani, Ndugu mina wakumbusha, Mpemba kula mpeni, apate kuwa diwani kata ya hapa nyumbani. Narudi kwa wapinzani walokosa shukulani, tena watapata laana na kuingia motoni. Wanadiriki kusema sisi tumefanya nini? Mambo mengi tumefanya hivi macho hayaoni. Flyover mwaiona ile katengeza nani? Mwendo kasi mwaiona utawala chama gani? Ndege mnazoziona nazo kanunua nani? Ikulu mtaiona mkai abadani. Unajifanya uoni kipofu hapo ni nani? Umezaliwa mzima tumboni kwa mama shani. Natamka hadharani siwapendi wapinzani. Ebu toka mbele yangu nitatapika jamani. Maneno maneno yenu pinzani hayana maana. Narudia kwa kusema mnatafuta lawama. Wengine watu wazima ila nidhamu hawana. Hata mkikasirika la kunifanya hauna. Sisi mwe.
Oe.
Ndio hivyo mzee bwana.
Safi. Bwana, nikushukuru sana kwa sababu umetumia muda wako vizuri kabisa. Dakika mbili hizo umezitumia vizuri na nimekubali kweli ni msanii kwa sababu ni saa 3 na dakika 30.
Okay.
Kwa hiyo umekwenda na muda vile vile. Hongera sana kwa kujali muda.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Top Plus, kumbuka Top Plus inarusha matangazo yake kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, Morogoro pale kupitia Medcable, lakini Arusha, Kilimanjaro, Moshi, kanda ya Ziwa kote, Shinyanga, maeneo ya Mwanza huko, Geita, Kagera huko tunapatikana vizuri kabisa. Lakini pia kanda ya kati Dodoma tunapatikana vizuri na maeneo mengine mbalimbali visiwani Zanzibar tunapatikana mubashara kabisa, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Niseme tu kwa kufikia hapa katika sehemu ya pili ya Top Morning Power sina la ziada, na wageni wangu siku hii ya leo ni kuwepo na mghani wa mashairi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, Ingieni Kasim Ingieni, lakini bwana Yusuph Omary Chambasi naye pia nikupo naye, yeye ni mjumbe mkutano mkuu wa wilaya Mkuranga. Nimewalika katika sehemu ya pili ya kipindi hiki kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu, hasa katika kipindi hiki cha kampeni, vyama mbalimbali vinafanya kampeni. Kwa hiyo nizungumze nao mawili matatu, nao basi kama ambavyo umeweza kuwasikia wamezungumza mambo mbalimbali, na bwana Ingieni hapa ameghani mashairi yake, ameombea kura mheshimiwa mgombea wa urais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia kupitia mgombea ubunge kule Mkuranga Mheshimiwa Ulega, lakini pia na mambo mengi ameweza kuzungumza. Mimi niwashukuru sana.
Asante kaka.
Niwashukuru sana jamani.
Asante.
Asante, asante sana.
Wakati mwingine karibuni sana.
Asante bwana,
Asante, asante.
Karibuni sana.
kula yako tunaihitaji.
Haina shida. Labda shaka.
Nimefurahi sana kaka.
Naam, basi niseme sina la ziada. Mapumziko mafupi yanafuata, kisha itakuja sehemu ya tatu ya Top Morning Power, sehemu ya Mzuka Viwanjani kuzungumzia habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Welcome Dar es Salaam. Medio, Medio. Yeah. 2015 ulikuwa mwaka mzuri, tukamchagua John Pombe Magufuli. Alifanya mazuri, hakuwa na sifa kama duli, alipinga viburi wa madaraka kama nduli, alipinga kuamka na hangover, alichukia foleni za stopover, akaanza Tazara kujenga maflying over. Hey niga, huyu ndo hova, ulipo popote wana tunakupa tano. Na ikumbukwe hile ni awamu ya tano, ilikuwa poa, haijawahi kuboa, na kama ulikosoa we mwenzetu ndo unadoa. Ina maana haujawahi kupita Pugu, sawa, haupandi wewe, ina maana hauna ndugu, baba ujugu wachagubu, njoo uone Manzese viberiti kama njugu.
Hadithi, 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 yeah.
Yeah.
Hadithi, hadithi, zile za kale, hadithi, yeah.
Smadio, Smadio.
Hadithi, hadithi, za hapa kule na pale.
Tulipendaga sera zake kipindi anatuongoza, asiyefanya kazi basi asile na ataoza.
Mabuldoza walomchokoza wakuwa na kuta nzuri zaidi ya jela walioza. Aliitwa nani? Mwite Pombe Magufuli, mpenda mani tena maskini jeuri, kazaliwa Chato, mji mzuri kama na
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kusema kweli, unajua mwanzo kabisa nilikuwa nadhani kwamba ni biashara ninaposikia yale matangazo kwamba kuna dawa ya zoa zoa ya meno ya watoto, nilikuwa naona kwamba inawezekana kuwa ni ile ni biashara, lakini baada ya kuwaleta vijana wangu katika interview hapa, wakapewa na zawadi. Zawadi hizo zikiwepo zoa zoa ya meno, lakini zoa zoa, sabuni, mafuta na kadhalika. Kusema ukweli, lazima mtu useme ule ukweli. Mimi mtoto wangu mdogo sana na miaka kama 3, lakini ni mtoto wa ajabu. Kwa sababu nasema wa ajabu, yeye asubuhi anakula kwanza, alafu baadaye anapiga mswaki. Akishapiga mswaki anakaa, baadaye akinywa chai tena atapiga mswaki. Kwa hiyo kutwa nzima anaweza kupiga mswaki zaidi ya mara 6. Sasa dawa hizi zingine ambazo alikuwa anatumia zilikuwa zinamuaffect. Alikuwa anakosa hamu ya kula. Kwa hiyo kutwa nzima alikuwa analilia tu dawa ya mswaki, dawa na mswaki, dawa na mswaki. Kwa hiyo kazi yake kupiga mswaki. Sasa tulikuwa hatujui kumbe ule utamtamu ananyonya kidogo na nini. Kwa hiyo akawa anakosa hamu ya kula. Lakini siku ile baada ya kupata ile zoa zoa ya mswaki ile, akaanza kutumia ile, kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza ana hamu ya kula, lakini pili anaendelea kuwa na hamu ya kupiga mswaki na meno yake yanaendelea kuwa mazuri na bora zaidi katika mng'ao wa meno. Kwa hiyo yameweka treatment nyingine, kwa sababu unaweza ukajikuta mtu anapata choo vizuri tofauti na wakati ule dawa zingine ambazo alikuwa anazitumia alikuwa anakosa choo. Kwa hiyo mfumo wa mwili ulikuwa ukimfanya akose choo, lakini pia akose hamu ya kula. Lakini hii imekuwa tofauti kwa sababu mtoto anapopiga usifikiri yote anapiga mswaki, ule utamu utamu ule anameza. Sasa akimeza, kumbe zingine zinakuwa na affect katika mwili. Kwa hiyo ile dawa ni nzuri, mimi naamini kabisa ni nzuri, kwa sababu nimekaa kwa makini na nimeangalia jinsi ambavyo anavyotumia na mwenendo wake alionao tofauti na dawa zingine ambazo alizokuwa anatumia. Lakini hii ya zoa zoa, dawa ya watoto ya meno, ni dawa bora kabisa.
Zoazoa is the way to go.
Habari, naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Nipo hapa kukupa habari njema kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa ya wakubwa.